Right. Natumai basi buheri wa afya. Karibu tena kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Kwa siku kadhaa hatujaweza kuwa pamoja, na nashukuru Mungu kwa wakati kama huu ambao ametujalia. Na niko nahisi tu ndani mwangu kwamba tukaweze kuhimizana kwa kiduchu. Kuna pahala ambapo tulimalizia katika himizo ambalo tulikuwa nalo pale mwisho mwisho pale, kuna jambo ambalo tuliweza kuzungumzia na tukagusia, tukasoma katika kitabu cha Kutoka au kipenda Exodus. Niruhusu basi tupate kuendeleza katika kitabu hicho cha Exodus. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, na popote pale ulipo, karibu tena zaidi. Iwapo uko pale ni mara yako ya kwanza, make sure you subscribe, click notification bell, copy the link and share, na Mungu akutende wema. Kwa hivyo click notification bell, click pale kuna thumbs up inamaanisha like, copy the link and share, na vile vile pia subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Naam, kwa kifupi tu niruhusu tuweze kushiriki pamoja katika kitabu cha Exodus. Niruhusu, niko na tafsiri ya Kiingereza hapa, kitabu cha Kutoka sura yake ikiwa ni ya 14 mstari wake wa 19 kuendelea. Naam, maandiko yanasema vipi? Kwa Kiingereza Biblia inasema hivi: Then the angel of God who had been traveling in front of Israel's army withdrew and went behind them. The pillar of cloud also moved from in front and stood behind them, coming between the armies of the Egypt and Israel. Throughout the night, the cloud brought darkness to the one side and light to the other. So neither went near the other all night long. Naam, naposoma pale, labda nikirejea tu nyuma nikupe habari hizo habari vile ilivyokuwa pale kwa wale ambao najiunga nasi, maana tulikuwa tumegusia mara kadha wa kadha, ni kwamba ni wakati ambapo wana wa Israeli walikuwa wametoka katika ile nchi ya utumwa na walikuwa katika safari wakienda katika nchi ya ahadi, na walipofika njiani wakafika kwenye Red Sea, na walipofika pale wakajua kwamba hapa tumefika mwisho, hatuna otherwise. Na walipofika pale, Mungu naye akasababisha kiongozi wao akagonga maji, akapata maji yakatengeneza njia mbili, ikakuwa ukuta upande mmoja, na wakapata nafasi ya kuponyoka. Na baada ya kupata nafasi pale, kilichotokea pale ni kwamba baadaye ikawa wanaenda na wanafuatwa na wale ambao basi ni wanafuatwa na wale ambao ni wa Egypt, wale majeshi ya Misri. Na kwa sababu walikuwa wanafuatwa, ikawa ni vigumu sana hao kurudi kutulia, ikawa ni vigumu sana. Kwa hivyo ikawa haiwezekani. Wakasema ni heri tungekufa tukiwa katika nchi ile ya utumwa. Walikuwa wanajua kwamba hapa haiwezekani tena. Lakini la ajabu ni kwamba wakafika mahala ambapo Mungu aliwaelekeza vile ambavyo alimwelekeza Musa. Na unajua wakati maji yalipart ways, ikafika wakati ambapo wanafuatwa. Na kumbuka hivi kwamba hawa wanatembea kwa miguu na wale wanakuja kwa farasi. Kwa hivyo wale wanakuja kwa mbio sana na hawa ikaonekana kwamba hawatashikwa. Na walipofika mahala ambapo walihitaji kwa giza, kukawa na ile cloud ya Mungu ambayo basi ilikuwa inaonyesha njia, inawakia mwanga. Ukisoma pale ambapo tumesoma ni kwamba the cloud, sasa bila sababu kwamba then the angel of God, kulikuwa na malaika wa Mungu pamoja na wingu ambalo lilikuwa linaonyesha mwanga wakitembea. Unajua, sijui kama ushaishi kule ushago, wakati ambapo utafika mahali inakuwa usiku, kunakuwa ni giza, unashindwa itakuwaje, lakini mkiwa kule ushago inabidi utumie labda torch na kadhalika ili uweze kuona kule ambako mwaenda. Kwa hivyo kile ambacho kilifanyika na hawa ni kwamba walikuwa wanamulikiwa na wingu, maana ilikuwa ni kikundi kikubwa sana cha wana Israeli. Kwa hiyo wakawa wanamulikwa na wingu wakisonga mdogo mdogo. Naam, na kilichotokea basi pale mbele ni kwamba lile wingu, unajua Mungu alikusudia kwamba maji yakatawanyika kuwili, ikawa ukuta pande moja, ukuta pande mwingine. Then pale mbele wingu ambalo lilikuwa linawawakia likileta mwanga, malaika ambao walikuwa wanauelekeza akiwaambia nje ndio ya kufuata. Waliposonga mbele, ikaonekana wale maadui wanakuja, ikaonekana wamesonga kiasi cha haja, na ikaonekana kwa wakafika mahali, Biblia inasema vizuri pale ambapo tumesoma mstari wa 19 kwamba malaika yule ambaye alikuwa anaongoza akaja nyuma.
Wingu lile ambalo lilikuwa linawaonyesha mwanga ili wapate kujua wanaenda wapi, likakuja nyuma. Kusudi ni kwamba likazuie wale ambao walikuwa wanawafuata wana Israeli ili wasije wakawafuata. Na wakati huu nahisi kumjuza mtu kwamba kunao watu ambao wamekuvamia muda mrefu, kunayo hali ambayo imekuvamia muda mrefu, lakini usikate tamaa. Mungu anaenda kuweka break kwa hali ambayo imekuwa ikikuvamia muda mrefu na haitafaulu tena kinyume nawe. Kuna watu ambao wamepanga njama kinyume nawe, kuna watu ambao wamekupangia maovu wakafaulu. In the past walifaulu, lakini kwa sasa Mungu yu pamoja nawe, hawatafaulu tena kwa jina la Yesu Kristo. Mungu anaenda kupigania, Mungu anaenda kushindania kwa jina la Yesu Kristo. Naam. Na napoendelea pale ambapo tumesoma, mpendwa msikilizaji na mtazamaji yule ambaye ananisikiliza pale, ni kwamba kuna Waswahili wanasema hivi, bahati ya mwenzio usilalie mlango wazi, mtegemea cha nduguye hufa maskini. Naam, hao ni wahenga walisema. Lakini mbona niseme hayo? Ni kwamba wakati hawa wana wa Israeli walipotengenezewa njia katika bahari, katikati ya bahari, hawa ambao walikuwa wanawapasuu, hawa ambao ni majeshi ya Israeli, ya Misri, wakajua kwamba hiyo ni njia, wakawafuata. Na wenyewe wanajua vizuri kwamba huwa hakuna njia pale, lakini jimetengenezwa, wakaamua kuitumia. Naam, mwishowe unajua kile kilichotokea ni kwamba walipofika kule mbele, maji yenyewe ambayo ilikuwa ni barabara kwa wengine, kwao maji haya yaliwameza yakawaangamiza. Naam, kwa upande mwingine, napoangalia wingu ambalo lilikuwa la waka moto, la waka mwanga, ili kuwaelekeza wana wa Israeli, wingu hilo lilibadilika kuwa kizuizi kwa jeshi la Misri kuweza kuwapata hawa wenzetu wa Misri. Jeshi la Misri kuwapata wenzetu wa Israeli. Kwa hivyo basi, napoangalia pale napata kutambua kwamba kumbe kufaulu kwa mtu mmoja sio bahati. Ukiona mtu amefanya biashara katika, let's say, amefanya biashara ya kuuza omena na amefaulu, amefanya biashara ya kuuza mayai na akafaulu. Kama vile rais wetu sasa hivi anasema kwamba yeye alikuwa ni muuza kuku, ndio aliuza kuku, sasa hivi ni rais. Haimaanishi kwamba nao ukianza kuuza kuku leo utakuwa rais miaka ijayo. Haimaanishi hivyo. Bahati ya mwenzio usilalie mlango wazi. Usije ukadhani kwamba vile yule mwingine alifaulu nawe utafaulu hivyo. Tumeona watu ambao wamefika mahali kwa sababu kuna so and so alifungua kanisa na akafaulu, kanisa likaendelea vizuri. Kwa hivyo naye akaona hata mimi nifungue kanisa. Wacha nikwambie, please don't do anything because mtu mwingine anafanya. Maana ukijaribu hivyo utaumia, utafika mahali utalia bure. Vijana wanasema utalilia chooni peke yako, kisa na maana hauna mtu wa kusaidia. Nasema hayo yote kwa nini? Nasema nipate kuonya mtu ambaye unafikiria kufanya kitu fulani kwa sababu mwingine amefanya. Kuna watu ambao wamejiingiza kwenye ndoa kwa sababu watu wa rika zao wote wameingia kwenye ndoa, wakaona hata mimi naweza nikaoa. It is not a matter of kwa sababu wale wengine wamefaulu, sio njia yako ya kufuata. Eti kwa sababu wamefungua kanisa wakafaulu, hata na wewe unahisi kwamba utafungua kanisa ufaulu. Bahati ya mwenzio usilalie mlango wazi, my friend. Kile mwingine amefaulu kwacho, muulize Mungu kama hiyo ndio njia yako, la sivyo utaumia. Kuna watu wengi wamekuwa disappointed kwa sababu wamesikia mtu anasema mimi nilichukua loan nikafanya hivi. Sio lazima uchukue loan, na si lazima, si wote wanaochukua loan wanafaulu. Sisemi kwamba loan ni mbaya, lakini kuna ukichukua kwa sababu mwingine alichukua utaumia. Kwa hivyo wakati unahisi kujuza hivi, not all that glitters is gold. Not every highway is meant for you. My friend, chunga sana. Ukifikiria ni yako, huenda utajipata pabaya, huenda ukajipata pabaya. Mungu anisaidie kwamba nijue ni njia ipi nastahili kufuata. Mungu akusaidie pia ujue ni njia ipi unastahili kufuata. Wengi tumefanya mistakes, tumejiingiza kwa mambo ambayo hayafai. Wakati mtu alifanya kitu tukafikiria kwamba huko ndio kufaulu, tukafikiria hiyo ndio formula, tulipojaribu tukashindwa. Wacha nikwambie, Mungu akupatie idea zako. Mungu atufungue macho tujue ni njia ipi ya kufuata. Si njia zote ni zetu, si breakthrough zote ni zetu, bali Mungu atusaidie tuweze kufaulu. Nahisi kuna mtu ambaye analilia kwenye ndoa yake kwa sababu alifuata maneno ya watu. Kuna mtu ambaye analilia kwenye biashara kwa Sababu amepotezea pale pesa zake. Kuna mtu ambaye anafuatwa saizi na auctioneers kwa sababu aling'ang'ana akachukua loan juu aliona wengine wakichukua. It's not about watu wengine wamechukua, wewe ufanye. Bahati ya mwenzi usilalie mlango wazi. Kuna watu sasa hivi wanalia kwa sababu kuna kitu walijaribu ambacho hakikuwa originally, haikuwa ni mpango wao, kwa sababu walikopi. Don't just copy and paste. Let the idea come from God. Ruhusu Mungu akuongoze, akupe wisdom, akupe akili na utafaulu. La sivyo utakuwa kulia na kulaumu watu tu, ila wacha tumtegemee Mungu. Wengi tumepoteza pesa, wengi tumepoteza maisha, wengi tumepoteza tumaini kwa sababu tulifanya pasipo kumuuliza Mungu, ila tulikuwa tunafuata watu, tunafuata msukumo wa watu. Mungu atusaidie katika yote. Ni hapa ni VMM kipenda Victor Mandala kwenye Himizo asubuhi ama wakati wa leo, na nahisi kujuza kwamba iwapo kuna lolote ambalo wamwaminia Bwana kwalo, omba kuelekeze, usifanye kwa sababu ya watu. Na kama kuna lolote la kunijuza, unaweza semezana nami, tuzidi kwa baraka moja na mwingine. Kuna jambo unataka kunitia moyo pia ni sawa. Mungu akutende wema. Nambari yangu ya simu unaweza kanipata pale ambapo ni 0722 24 39 49 ndio nambari yangu ya simu. Kwa hivyo unaweza wasiliana nami moja kwa moja 0722 24 39 49. Narudia tena 0722 24 39 49. Tusemezane kwa pamoja, tutiane moyo, tuzidi kwa pamoja. Na katika yote, make sure umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako pale, kuna alama ya dole hivi thumbs up, click your thumbs up, inamaanisha like, na Mungu akutende wema. Kwa hivyo make sure umesubscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Ni hapa ni VMM na wapenda zaidi. Mungu akutende wema. Na katika yote, don't copy and paste. Trust God. I repeat, don't copy and paste. Maana wengi wamelia kwa sababu ya tabia hii, bali mwamini Mungu akupe idea yako kwa jina la Yesu Kristo. Amen. VMM kipenda Victor Mandala kwenye Himizo hii leo. Mungu akutende wema.